Ebu mama yangu, fikiria, yamkini umekuwa na ndoa nzito ya machungu sana, lakini Mungu akaona kilio chako, lakini Mungu akaona huzuni yako na akaona ya kwamba una mabinti, akasema atakufuta machozi kupitia binti zako. Anawabariki waume wazuri, wacha Mungu, wanaomwogopa Mungu. Na huku mwanamke umekuwa ukisema mbele ya mabinti zako ya kwamba wanaume wote ni sawa, halafu binti zako wanaenda kuolewa na hasira ya kwamba wanaume wote ni sawa. Unakuta binti zako wanaenda kushambulia waume zao, wakati waume zao wako tofauti kabisa kabisa na baba yao ambaye alikuwa maumivu, ambaye alikuumiza.